Mimi ni mtu fulani. Anza kutembea kama mtu fulani, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo ya kuwa unauelekea ule utukufu. Ondoa hofu na mashaka kwenye maisha yako, uwe na ujasiri. Mimi ninakwambia hili kwa sababu nina uhakika, hata kama kuna jambo ulifanya likakwama, sawa, lilikwama, lakini Yesu anaandaa utukufu mkubwa. Iko njia ambayo Bwana ametengeneza, hii inaitwa njia mpya ambayo hawezi kuijua mwanadamu, lakini yeye anaijua, ataitokeza kwako na utapita kwa jina la Yesu Kristo, na utapenya kwa jina la Yesu Kristo, na kesho yako haitakuwa kama ilivyokuwa. Acha watu waseme, achana nao, lakini wewe mwangalie Bwana, kwa kuwa anatengeneza kesho yako. Nasikia kusema amina kwa nguvu zangu zote. Hebu na wewe ungana na mimi useme amen. Karabosekenelebosi. Mipango yako iendeleze, iendelee kwa ujasiri. Mawazo yako ya heshima. Bwana ananisemesha kitu hapa. Kuna mtu ambaye mawazo fulani yamekuwa yakikujia juu ya kazi ya Bwana. Kuna mtu ambaye kuna wazo fulani limekuwa likikujia, lakini kila linapokuja unalipanchi kwa sababu fulani fulani. Nasikia Roho wa Bwana akinisemesha. Bwana amekuwa akikuletea wazo mwenyewe, na lile wazo ni la kukufanya wewe upate hatua ya utukufu. Umekuwa ukilipanchi kwa sababu fulani fulani, aidha kwa sababu unasimamiwa na mchungaji Yabes, au kwa sababu unasimamiwa na mtu fulani, au kwa sababu unafanya kazi fulani, au kwa sababu uko katika hali fulani. Achana na hiyo, mwangalie Bwana aliyeleta wazo, liendee lile wazo kwa ujasiri. Nasikia kukwambia, endea wazo la Bwana kwa ujasiri. Ondoa mashaka, ondoa hofu. Bwana anatengeneza kesho ya mtu mahali hapa. Piga kelele kwa Yesu, useme haleluya. Piga tena kelele kwa Yesu, useme haleluya. Achana na mawazo ya elimu yangu ni ndogo, sijui ndugu zangu hawana pesa, sijui jamaa zangu hawawezi. Wewe inua macho yako mwangalie Bwana, anayo kesho yako mikononi mwako. Sema amina kwa nguvu. Anayo kesho yako mikononi mwake, kesho yako mikononi mwake.